Somewe Mwanzo 2 kifungu cha 22 hadi 24.
Mwanzo mlango wa pili mstari wa 22 hadi 24, neno linasema, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo acha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawajaona haya.
Mungu wa amani atubariki. Kwa hiyo Mungu wetu baada ya kuumba kila kitu, ilimpendeza akaumba mtu mume na mtu mke. Na Mungu wetu akiwa ndio baba wa wote wawili, ndiye aliweza kuwaunganisha siku hiyo. Baada ya kuumba mume, alienda akaumba mke na akaweza kumleta mke kwa mumewe. Kwa hiyo leo baba yetu ambaye ni baba wa Mary anastahili kubarikiwa sana. Kwa nini? Maana ametii sawa na Mungu wake wa mbinguni kama alivyolete Hawa kwa Adam, naye ameona alete Mary kwa Nashon. Jina la Bwana libarikiwe. Na kifasiri lenyewe. Kwa hivyo Nashon, ufahamu unaletewa mtu wa dhamana kutoka kwa Mungu. Naye Mary uelewe umepata mtu wa dhamana kutoka kwa Mungu. Unaitwa mume, unaitwa mke. Fungu la yote muishi mkipendana. 30 kifungu cha 10 hadi 12. Sijui kama una maandiko mengine ya kusoma ama hii ndio tutatumia pekee.
Cha 10, Methali 31 mstari wa 10 hadi 12. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Yaani wewe usilinganishe. Na siri ambayo mimi na wewe mume amekosea hapa duniani, nikiwa mmoja, maana nimevaa suti nikuonyesha mimi ni mume. Kuna mahali waume tumekosea. Na mahali tumekosea ni mahali imesema mke, Mungu akikupa mke mwema, moyo wa mumewe umwamini. Saa hii shida ya waume wengi hatuwaamini wake zetu. Hata saa hii nikwambia unaamini mkeo, utatanganya tu haraka ndio. Lakini tukikufuata hujamwamini. Hata nyinyi wamama nikiwauliza mumeo anakuamini, utasema haraka eh. Nikwambie kweli anakuamini, utasema ndio. Lakini Mungu anaona hajakuamini. Kwa nini? Mnajua mahali ulimwengu wa saa hii tumekosea. Ukiamini mtu, si ni kumaanisha hata ukiwacha kitu hapo unajua utapata. Ama maana ya kuamini mtu, yaani unaelewa hata nikiangusha hapo niende, yeye akikuta tayari ataniwekea, si ni kweli? Lakini unajua kile wanaume tumekosea. Wanaume saa hii mahali Mungu alikuwa ameweka mke, wameweka wakili. Siri za wanaume wengi saa hii ziko kwa mtu anaitwa wakili. Wakili ndiye anajua siri yote ya kila mwanaume. Si ni kweli? Si ndivyo watu wengi wanaishi? Na ni makosa ama si makosa? Ni makosa tunafanya. Hata ukitaka jua wewe waamini mke wako saa hii, angalia. Simu ndio simu ilikuja kuonyesha watu hawaamini wake zao na wake hawaamini waume. Nataka nikuonyeshe. Hata kama ni wahubiri kama mimi, hawaamini wake zao na wake hawaamini waume. Simu ndio siri ya hiyo. Unaona ndani ya hii simu kuna kitu kinaitwa PIN number, si ndio? Ni waume wangapi ambao wake zao wanajua PIN ya simu zao?
Yule na mkeo anajua. Kumbe kuna watu wazuri hapa. Na hao wanaume wengine, kwa nini mkeo hajui pini ya simu yako? Kwa kuwa umwamini. Unajua unaishi na mwizi. Mama, ujue leo kama mume atakuonyesha pini, anajua wewe ni nini? Mwizi huyu. Maana anajua na mke tu, lakini anajua wewe ni mwizi. Jamani, ni wazee wangapi ambao wanajua pini ya waume zao? Aseme tu mimi mke wangu anajua pini yangu. Ubarikiwe kijana yako. Hii ni malimbuko, mama yake alikuwa limbuko la kanisa. Bwana akubariki. Wapi mke wake? Amekaa mbali. Wapi mama? Kwa hiyo watu hao wanaishi hapa, hata kama neno nasema wapendana, wapendani. Wewe Bwana Yesu atubariki. Kwa hivyo leo tumeambia tufanye nini? Tupendane. Na kama unampenda, muonyeshe pini namba yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaweka wakili badala ya Mungu. Anasema moyo wa mumeo umwamini. Na wewe unajua wakili anajua pini ya mtu. Maana unamwambia nikifa wewe ndio utasaidia watu wangu. Jamani, na Mungu alitupea kitu kizuri kwamba apataye mke apate kitu chema kutoka kwa nani? Sasa leo tuondoe jina la wezi juu ya wake zetu, tuwapende kwa jina la Yesu. Sisi weka jina la upendo. Wewe ndio muonyeshe pini namba yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu atubariki. Unajua mtu akifikiria aonyeshe pini anaona tu. Na unajua hata kitu ya kushangaza. Wewe umeonyesha mke hili ni shamba, hii ni gari, na hii pini labda ni shilingi 100,100 umeweka hapo. Sasa 100,100 na gari kitu gani kubwa? Na mbona hiyo ndio unaficha asijue? Hebu fikiri yako, shamba na pesa shilingi 100,100 kwa simu kitu gani kubwa? Na mbona anajua hii shamba yetu inafika hapa mpaka anaweka title, lakini rupesa tu. Wanaume mko shida sana. Hiyo tu. Wamama. Oh, Bwana Yesu atubariki. Kwa hivyo tunaomba neema ya Mungu kwamba tuweze kuelewa. Hata leo wenyewe tumefanya watoto wetu wawe kama walaaniwa. Tukiuliza wazazi hapa, ni wangapi ambaye anaamini mtoto wake anajua pini yake ya pesa? Wako? Tumepata hapa. Haya, kumbe kuna watu wazuri hapa. Haleluya. Na hao wengine anaamini alisaa wezi. Hata anachelewa kwenda tu kwa ofisi huko washiko waende jela. Maana kama si wezi mbona umewaficha? Wewe unaamini unaishi na wezi na ulisaa wezi na unangoja kesi na Mungu. Mungu anataka umthibitishie lini alikupa ukasaa watu wezi. Na ndio naona watu wanakufa mapema. Kwa nini? Maana mtu anaweka siri zake kwa wakili, alafu anaambia wakili, siku nitakufa ndio wewe utaminyana na wanaume hao. Sasa wewe mama, mtu anakuja nyumbani unafikiri ni wa kuishi, wewe unatoka kumwombea Mungu asaidie aishi siku nyingi, na yeye anaomba akufa haraka, wakili akuja pambane na hao wanaume. No. Kwa hiyo tunakaribia kifo mabomani mwetu. Jambo la kuhuzunisha kabisa. Hiyo ni jambo mbaya zaidi. Kwa hiyo Mungu wa amani atusaidie. Tuondoe vifo kwa boma zetu, tuondoe vifo juu ya watoto, tuondoe laana zote tuweke kando, na ili tuishi maisha ambayo Mungu wetu ndiye anapata sifa, heshima na utukufu. Mimi Bwana aliponijalia siri hiyo, niliamua kuambia mama, keti hapa na watoto wako, hii ni namba yangu ndio hii, ndio nataka kujua kama naishi na watu waaminifu ama uwezi. Hiyo tu. Ni ya nini nilalenge nakosa usingizi? Unakosa tu usingizi. Wa Nashon. Mary, moyo wako, fanya moyo wa mumeo kuamini. Yaani Nashon hata sahau nini anajua. Kama ni Mary atapata, sina shida. Yaani maana ni agizo la Mungu. Mungu ambaye amewalinda mpaka leo, mnaingia ndani mwa ndoa yenu. Yaani Fanya moyo wake ukuamini. Hai jamani. Jamani. Si Bwana Yesu atubariki. Soma kifungu cha 23 katika hiyo Methali. Kifungu cha 23.
Cha 23 kinasema, mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi.
Amen. Kwa hiyo unajua hata kama Nashon angelikuwa na korofa, haungeliona wazee wakienda kukaa pale kwa boma yake, hapana. Maana wanasema tunaenda kaa kwa kijana kufanya nini? Lakini saa ile Mungu anakupa mke kwamba ndio wazee sasa watakujua, ndio utajulikana mlangoni. Hata wazee ndio watajua tabia Nashon sasa. Maana tukitembea kwake saa ile tunakaa ndio tunajua ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo saa ile unapata mke kwamba ndio utaanza kaanga mlangoni pale, naye wazee wa nchi wanakuja, wawe ni watawala, wawe ni wahubiri, wawe ni wafanyakazi wa serikali ama nani, anaambia hey, leta kitu tukaa hapa. Alafu nasema mama, kuna mgeni hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo mke ndio hufanya wazee watembee katika boma. Boma likikosa mke, hakuna wazee wataingia boma lile. Kwa sababu ni nani atawakaribisha? Ni nani atawapa kikombe cha maji pale nje? Kwa hivyo umepata mtu wa dhamana sana, kuanzia leo kuendelea mbele, sasa utajulikana. Kifungu cha 26 hadi 29.
Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema hii katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumuita heri. Mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Amen. Bwana hufungua kinywa chake kwa hekima. Na saa ile anafungua kinywa kwa hekima, yeye hawahofii watu wa nyumbani mwake. Anajua watu wa Mungu amenipa, anamwomba Mungu ampe vile atawalea, vile watakula, vile wataishi. Na siri nyingine, saa ile Mungu anawabariki watoto, watoto wenye tuka hapa, mimi ni mtoto. Nina mama na baba, mama aliaga, baba angali hai. Watoto, kuna makosa watoto watu tunafanya nikiwa mmoja. Neno nasema watoto huondoka wakasema heri mama yetu. Asingelikuja dunia hii. Ni watoto wangapi wanasikia heri mama? Kama mama hangelikuweko. Mama, heri mama yangu. Lakini leo watoto wanawatukana kina mama. Ovyo, jamani tu mama tu. Kama unaweza kumjua mama, kila alifanya juu yako siku ulizaliwa, kabla ya kuleta mikononi mwa baba, akakubaliana kukuosha ile damu ya kwanza, akakubali ulale kifuani mwake. Mama, watoto wa siku hizi utafute vile utamwambia mama yangu, mama yangu, mama yangu, heri wewe mama. Ninasema heri wewe mama, heri, heri mama yangu, heri wewe, heri. Mume, hata kama una vitu vingapi unasifu. Mungu anaongeza anasema, naye mume huondoka akasema, ingao pindi wengi wametenda mambo mengi, lakini wewe mke wangu, wewe umewapita wote. Na kuna sababu ya kuwapita wote. Nashon, mke ni mke, zaidi ya mke ni mama. Wapi mama mwenye ananitunzanga kwa ndalo? Namuita ungali na mke. Nataka uone kitu kwamba Mungu anapokupa mke kwa sehemu tena ni mama yako mzazi, yaani ni mke wako, ni upafu wako, lakini ukifunuliwa siri, yeye tena ni mama yako kwa upande mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini mke wangu awe kama mama tena kwangu? Siri ni hii. Saa ile nilizaliwa, mtu aliyefua kale kanguo kangu kale, si Unajua kanguo mnafunganga watoto, nani alikuwa anafua hata kama ni kabaya? Na wale wauma ambao mnawaka hapa, nani anafuanga? Kwani mnataka kuona ni aibu? Nani wanakaosha? Sasa mama ni sasa mke ni mama ama sio mama? Tunaona anafanya kazi iliyokuwa ya mama ama sio? Hata ukikonjwa namna gani, sawa na yule mama alio, tunaona wanaambia watu mke wake. Hata kama uko kwa karumu kandani unanukia hapo, so wanasemanga watu mke wake, mama yake amtengeneza, alafu tumtoe nje. Bwana Yesu atubariki. Kwa hiyo mke ni sehemu moja ya mama. Kuna majukumu mama yangu alikuwa anafanya, sasa mke wangu ndio uyafanya. Ndio naona eti mume anasema heri wewe, ngao mapindu wamefanya mambo mengi, lakini wewe ni zaidi. Maana kuna mambo mengine ambayo mwingine hawezi kufanyia wewe, lakini yeye atayafanya kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu atubariki. Kwa hiyo zaidi ya mke ni nani? Ni mama. Kwa hiyo mpe heshima yake akiwa mke, tena akiwa kama mama. Hata sema ukweli, mtu wa kwanza yule ulifunika na yeye kataula, hata kama kalikuwa kananuka, alikuwa nani? Si ni mama. Na sasa ni nani nacho atakuwa anafunika na yeye? Si ni Mary? Kwa hiyo Mary si ni mama? Si amerudi tu mahali alikuwa. Unajua hata kama ulikuwa umekonda, ulala tu hapa kifuani mwa mama hapo. Sasa unapotoka kwa mama, anaruhusu mama mwingine. Ni mke na ni mama. Bwana Yesu atubariki. Kwa hivyo na wasi uone dhamana ya kuishi na mtu mke, faida ya mtu mke, siri ambayo Mungu aliweka, mambo ambayo sio rahisi kuyaweka wazi kwa kila kitu. Kwa hivyo tuwaheshimu wake zetu, naye wake watuheshimu, na watoto muheshimu wazazi, na kila mtu amheshimu mwingine, na ili tuweze kupata baraka. Jina la Bwana litukuzwe. Tunashukuru kwamba Mungu wa amani ametenda jambo jema kwa ajili ya siku yetu leo. Kwa hivyo mke anafunua kurudi kwa Kristo, na jinsi ambavyo Nashon alimngojea Mary, hivyo ndio Kristo analingojea kanisa. Na jinsi ambavyo Mary alingojea Nashon, na ndivyo naye Kristo analingojea kanisa. Kwa hivyo kuna ahadi za ajabu kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu atubariki. Kwa hivyo ningeliwasihi tunapomalizia huduma hii muweze kuwa mnanyenyekevu, na tuweze kusoma kila kitu, mnaelewa ahadi za Mungu zote, lakini nimewasihi tujifunze kusamehana, tujifunze kuvumiliana, tujifunze kupendana sawa na vile tumeimbiwa shairi. Bwana Yesu atubariki. Maana mahali palipo upendo kutakuwa na kusamehana, kutakuwa na kuvumiliana, kutakuwa na kungoja mapenzi ya Mungu yaweze kutendeka. Bwana Yesu na atubariki. Kwa hivyo nyumba hujengwa na watu hawa wawili kwa neema ya Mungu akiwa ndiye kichwa cha nyumba, na Mungu wa amani ambaye anashinda kila kitu, tumetangulize mbele katika mambo yote. Bwana Yesu atubariki. Wale wote ambao mlikuja, wazazi pande zote, kanisa na kila mmoja uliyekuja, watawala, sasa nawaomba, tunahitaji baraka zenu. Tusomee Ruth mlango wa 4 kifungu cha 11 ni cha 12. Nataka wa 4 kifungu cha 11 cha 12. Nataka tutafakari kuhusu wale ambao tumekuja leo.
Mlango wa 4
Kifungu cha 11 ni cha 12.
11, neno linasema, kuwapo langoni na wale wazee wakasema, naam, sisi ni mashahidi. Bwana na amfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani mwako kuwa kama Raheli na kama Lea, wale wawili walioijenga nyumba ya Israeli. Nawe ufanikiwe katika Efrata na kuwa mashuhuri katika Bethlehemu, kwa wazao atakaokupa Bwana katika mwanamke huyu.
Watu wote walioketi mlangoni. Hiyo ilikuwa ni siku Boaz alikuwa anamchukua Ruthi kuwa mkewe, kama vile leo Nashon anamchukua Mary kuwa mkewe. Wale watu wote walioketi vile tumeketi na waliosimama vile wapendwa wamesimama, walikuwa na ombi moja tu, wao pamoja na wazee. Na tunaona Mungu ameleta wazee wa kanisa na wazee katika miti Na wazee katika utawala wako. Boaz. Boaz. Mungu afanye mwanamke huyu ambaye anaingia nyumbani mwako, amfanye kama Lea na Raheli ambao walimjengea Yakobo nyumba. Amfanye awe mashauri katika Efrata na katika Bethlehem, kwa wasao atakayekupa, wawe sawa na wasao wa Peres aliyemsalia Yuda. Oh, nyumba yako na ibarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo nyinyi sema, nyumba yako, Mungu aliye juu, Mungu ambaye tumeshauriwa aifanye nyumba hiyo, yaani ijengwe isipomoke. Maana watoto ambao Lea alimsalia Yakobo na watoto ambao Rahel alimsalia Yakobo walikaa kama watoto, yaani mtoto mmoja si wawili. Na ndio naona kutoka kwao dunia nzima imebarikiwa. Kutoka kwao dunia nzima ina maongozi mema. Kwa hivyo hata leo ningeliomba jamii, kama mlikuta mko wawili watatu katika mji, wacheni kufarakanisha watoto, wacheni kuwaombea mabaya, waje kusema wa nyumba ile wawe na shida, nyumba ile wawe na raha. Unaomba vibaya. Rudi uombe ombi ambalo ni ombi la kujenga, ombi la baraka, ombi la amani. Maana hao watu walilia wakaomba. Leo tunaenda kuomba. Haya wote mliokuja na wasii, wewe ndio una baraka za Nashon, wewe ndio una baraka za Mary. Mungu aliye hai. Leo kuna mke anaingia ndani ya nyumba ya Nashon, amekuwa akiingia peke yake, lakini Mungu wetu uliye juu ya yote, mke huyu ambaye anaingia ndani ya nyumba ya Nashon, oh, Mungu wetu mfanye wale wasaa ambao utampa wawe baraka, wawe baraka ndani mwa nchi ya Kenya, wawe baraka ndani ya Afrika, na wawe baraka dunia nzima. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ukiangalia uzao ambaye Mungu alimpea Yakobo ndani mwa Lea, ndio mlitoka watu, mtu aliyezungumza na Mungu uso kwa uso. Mwanamke ni siri ya Mungu kwa mwanaume. Kwa nini? Mungu akitaka kubadilisha dunia, hubadilisha kupitia ndani ya mwanamke. Mungu akitaka kulinda dunia, anailinda kupitia ndani ya mwanamke. Maana Lea saa alipokuja, kumbe ndani mwa Lea mlikuwa na siri ya ajabu. Mule ndani ndio Mungu alificha mtu ambaye ataongea na Mungu uso kwa uso. Ndani mwa Lea. Hatuwezi jua ni nini Mungu amemfichia Nashon ndani ya tumbo la Mary. Mule ndani mwa Lea ndio Mungu anamtolea, anaficha humo mtu ambaye ataongea uso kwa uso na Mungu. Unaona kwamba imebidi Musa atokee ndani ya nyumba ya Lawi, maana Lawi alikuwa ndani ya tumbo la nani? La Lea. Alitembelea mule, na Lawi akiwa mule, Mungu ameweka Musa mule ndani kuongea na yeye uso kwa uso, kumweleza tabu za watu wake duniani. Kwa hiyo mwanamke ni mtu wa dhamana ukimwelewa. Hata akikutukana utakubaliana na shairi kwamba ukiona amekuuzi, hata unaweza piga makoti mbele yako na useme. Kwa nini? Maana unaona ndani ya huyu Mungu ako na kitu anataka kufanya ndani ya dunia hii. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesikia daktari akitaja. Daktari, simama mahali ulipo. Saa ile Mungu alitaka kupea yule mzee kuleta daktari, alificha ndani mwa tumbo la mama. Yeye alipokuwa anaoa, hakujua anaoa, tumbo hilo limepepa mtu ambaye atahudumia watu. Hebu mama, simama mahali ulipo. Jina la Bwana libariki daktari. Kwa hivyo Mungu anaoma lililosarauliwa huwa analeta mwanamke ndani ya boma lile. Mungu akitaka kubadilisha boma lililotawaliwa duniani, analeta mwanamke, na yeye ndani ya mwanamke aweke mtu ndani na aseme kuanzia huyu hamtatawaliwa tena. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio naona.
Naona Mungu alipotaka kumpa mzee mtu ambaye atafanya watu wote wamheshimu leo nikiwa mmoja, alilete mama kwa mzee. Kumbe alikuwa amefichia mzee ndani ya mama bibi anaitwa Mary, ambaye atafanya mzee apate heshima kwa watu wa Mungu hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiye amefanya jamii yao inaongea kwa ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mama, mahali ulipo usijidharau. Wewe omba Mungu tu. Je, ni nini umeweka? Je, unaniruhusu? Ni nini umeweka maishani mwangu? Oh, Mungu wa amani, Mungu wa amani. Haya, angalia ndani mwa Raheli. Kusudi la Mungu kuruhusu Yakobo aoe Lea na Raheli. Mungu alificha ndani mwa Raheli mkombozi wa watu, mtu ambaye ataleta mpango watu njaa isiwaangamize. Na ndio naona ndani ya tumbo la Raheli ndio mlifichwa Yusufu wa Yakobo, mtu ambaye anatangulia mbele ya watu wa Mungu, anaenda ateseke kwa ajili yao, na mwisho anawaambia songeni, songeni ndugu zangu, songeni huku, njaa itawaumiza tena, mateso haitakuwa juu yenu tena, maana mimi leo ni prime minister ndani mwa Afrika. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Misri iko Afrika. Kwa hivyo hapana Yesu na mwanamke. Yaani ukifahamu mwanamke ni nani, hata akikutukana ndio unakunja uso, maana mlizoea kukunja uso wanaume nikiwa mmoja. Lakini mwisho unagundua hapa ndipo siri ya Mungu inakaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo Mungu hutenda mambo mema. Ndio naona wale walioketi mlangoni vile tumeketi, na wale wasee waliokuwa waliomcha Mungu waliangalia hivi, naona walimwangalia Ruth hivi na wakasema, sasa basi tunaona maajabu iliyotokea ndani ya nyumba ya Yakobo inaenda kutokea ndani mwako. Na kweli ndani mwa Ruth ndio Mungu alificha, akaficha mule ndani, akaficha mule ndani Obedi, na mule ndani akawa ameficha Jese, na mule ndani ndiye alificha Daudi, maana aliona shida inakuja mbele ya Israeli. Kwa hivyo alificha ndani mwa Ruth mkombozi wa Waisraeli. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio naona ndani mwa Ruth ndiye anakuja kutokea Daudi mwana wa Jese. Na ndani ya nyumba hiyo ndio Mungu anajibadilisha kutoka mwili wa mwanadamu, mwili wa Mungu, na kuingia mwili wa mwanadamu na kuleta ukombozi duniani. Bwana Yesu na atubariki wapendwa. Kwa hiyo wamama, ninyi ni watu wa ajabu. Mungu wa amani na wabariki. Tumbo za wamama zibarikiwe kwa jina la Yesu. Maana pale watu wameketi, hapo ndio wametoka. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni pilot ametuletea bibi harusi, alifichwa ndani mwa mama, maana alijua siku moja ndiye ataleta Mary. Jina la Bwana libarikiwe. Hey, Mungu anafanya mambo mazuri ndani ya kina mama. Kwa hiyo akina baba, pendeni akina mama, maana hazina ya Mungu iko ndani mwao. Nanyi akina mama, pendeni akina baba, maana mnaumbwa mwende pale na ili nchi ipone. Bwana Yesu na atubariki. Ninapoenda kukaribisha huduma tukamilishe. Wewe siku ile uliumbwa, kuna jina ulipewa la pekee bado linaitwa msaidizi. Na unaona Yesu anapoenda mbinguni anawatazama wanafunzi na anasema, tulieni, ninaenda kuwaletea nani? Msaidizi. Unaona jina lenu na jina la Roho ni moja. Makosa ambayo mama mmefanya saa hii, mmetoka mahali pa maana sana. Na leo Mungu akikujalia, rudi mahali Mungu alikuweka. Unajua mama ni mpatanishi. Maana mama anakaa kati ya baba na watoto. Unaona? Wewe ni mpatanishi. Maana saa ile watoto wamenikasirisha, kama natoka kutoa laana, mama ndiye anasema mzee, mzee tafadhali wachana nao. Hawa ni watoto, mzee wachana nao. Na mama anakeukia anasema, nyinyi watoto heshimu mzee, maana huyu ndiye baba yenu, hamna mwingine atakaye wabariki na hamna baba mwingine mbali huyu ndiye baba yenu tu. Sawa na vile unaona Roho Mtakatifu analeta neno la ufunuo, anatuambia hakuna mwokozi mwingine bali Yesu ndiye mwokozi wenu tu. Hamna uzima kwa mwingine bali Yesu ndiye uzima wenu. Hamna Mungu mwingine bali Yesu ndiye Mungu wenu. Ibrahimu Anaambia kuna kitu utafanya. Bariki Isaka. Watoto nendeni mnyenyekee chini ya wazazi wenu, pata baraka za baba. Jamani, baba mlioko leo, tembea ukielewa ndani mwako mna baraka za watoto. Ndani mwako ndio mna msamaha ya watoto, hata wafanye makosa kani, baba ndio unastahili kusema Mungu, nimekumbuka wewe ni baba yangu, mimi kukosea na unanisamea. Na hao umewaruhusu waniite baba na wamenikosea, na kuomba tu nipe moyo wa kuwasamea, nipe moyo wa kuwasamea tu, na nipe moyo wa kuwabariki. Wahubiri mlioko leo, kuna watoto wa mwilini na watoto wa rohoni. Kama kuna mhubiri utaishi mpaka ufe haujawabariki waamini, haukutokana na Mungu na hiyo huduma, bali ulijitungia huduma. Leo wahubiri ndio wanamaliza miti ya watu, wanasema nitamumuta mafumbi, nitawalaani. Na swali, na Mungu nao akikulaani? Watumishi wote tunaosoma manabii, hata Mtume Paulo nyaraka zake za mwisho aliwabariki watu wa Mungu. Akuje nasi tumbariki kwa jina la Yesu. Shiro, ningelisema kwa neema ya Mungu, sijui utakuwa unalia kwa machozi ama utakuwa unaomba. Nasi na ndugu zako na dada zako, watu wa pekee ambao nimeona kule wakiimba wakilia machozi wakisema mtoto wetu na ubarikiwe tu. Shiro, wenzako wametamani baraka za dada zao hawajapata, wenzako wametamani baraka za ndugu zao hawajapata, lakini wewe una heri ambaye baba ametoka na mama na ndugu zako na dada zako, jamii yote imesimama na wewe, wamesimama akisema mtoto wetu na abarikiwe. Ukiangalia ulipewa jamii sawa na ya Rebeka, maana Rebeka alipotoka nyumbani mwao, ndugu zake na mama yake na babake walisimama nyuma na wakasema, Rebeka, pindi yetu unaenda tu, mtoto wetu unaenda tu, tunaomba Mungu wa mbinguni aliye hai leo tu, Mungu ambaye anaenda kubariki mtoto wetu, akupe watoto ambao watatawala nchi hii, walinde watu wa Mungu ndani ya nchi hii, watende mambo mazuri ndani ya watu. Mtoto wetu na usaa 10,000. Jina la Bwana libarikiwe. Tunawabariki kwa jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu na awabariki, na abariki na watoto wenu, na abariki na jamii yenu. Kwa ajili yenu nchi na ibarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Baba yako nilimjua akiwa kijana, na leo ni mzee kanisani, na ni mzee ndani mwa boma, na leo anaitwa babu, maana anawachukua kwa pindi zake. Nashon, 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 furahi. Sababu ni hii: kumpata baba, kumpata baba ambaye anafanana na Isaka aliyekaa na Rebeka na akaona kijana huyo kabla alete mke aingie kwa boma, wakambariki. Tumeona wazazi wako akilia machozi, wakiomba machozi. Baba yako amelia machozi kama mtoto mdogo, akiinua mikono akipiga magoti akisema, Mungu tu nambariki mwanangu Nashon. Mungu wangu nilindie mwanangu Nashon. Mungu wangu nilindie mwanangu Nashon tu, nilindie, nilindie na umpe mke mwema. Rebeka walilia, Rebeka na Isaka waliomba, wakasema Yakobo njoo hapa, na wakambariki. Na unaona kumbarikiwa kwake, na ndio alimpata Lea, na ndio unaona akawa mtu aliyezaa watu waliobarikiwa. Nashon, furahia baba na mama ambao wamekubariki leo, na dada zako na ndugu yako ambao mmekaa nayo ubavuni. Jina la Bwana libarikiwe, maana walikutakia mema na wangali wanakutakia mema. Kwa hivyo Nashon, baba yako na mama yako na ndugu zako na dada zako na jamii yenu na ibarikiwe kwa jina la Yesu. Kwa ajili ya kutii Na kukubali Mungu anayemwabudu akuongoze, na wabarikiwe kwa jina la Yesu. Oh, jamii ya Nashon, Bwana Yesu na wabariki. Mbarikiwe mashambani, mbarikiwe mjini. Mungu wa amani atembee nanyi, abariki jamii yenu. Kwa ajili yenu nchi ibarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mama na kuweza kuomba na Mungu akawapa kibali. So walipompa mtumishi wa Ibrahimu kibali, mkawatunza Nashon na Mary. Bwana Yesu na wabariki watumishi. Watumishi wa Bwana barikeni kwa jina la Yesu. Kila mtumishi ulio ndani ya madhabahu, Bwana Yesu na akubariki. Mbarikiwe kwa jina la Bwana. Kanisa mbarikiwe kwa jina la Yesu. Majirani wote mbarikiwe kwa jina la Yesu. Shamba la Mwinyi libarikiwe kwa jina la Yesu. Kaunti ya Kitale ibarikiwe kwa jina la Yesu. Simameni haraka wasichana.
Tega sikio usikie kanisa lako, uunganishe hawa wawe mwili mmoja.
Tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu,
Muumba mbingu na nchi yote pia, tega sikio usikie kanisa lako, uunganishe hawa wawe mwili mmoja.
ulibariki uzao wa Ibrahimu,
Ukabariki uzao wa Isaka, ukabariki uzao wa Yakobo. Hebu bariki hawa walio mbele zako.
ulibariki uzao wa Ibrahimu.
Ukabariki uzao wa Isaka, ukabariki uzao wa Yakobo. Hebu bariki hawa walio mbele zako. Kwa mwenzi wake, ili nyumba yao ijengwe juu ya mwamba,
Waliposana wakasubiri kwa muda, uwafundishe yapasayo ndoa yote, kila mmoja wajibu kwa mwenzi wake.
ili nyumba yao ijengwe juu ya mwamba.
Ulibariki uzao wa Ibrahimu, uzao wa Isaka, ukabariki uzao wa Yakobo.
Ukabariki hebu bariki hawa walio mbele zako.
Ulibariki uzao wa Ibrahimu,
Ukabariki uzao wa Isaka,
ukabariki uzao wa Yakobo.
hebu bariki hawa walio mbele zako.
Wae na kutawala vyema na kuandaa makao yake kwanza, ndipo arudi kumchukua
Mke wake
Bwana harusi ni mfano wa Kristu, aokoae na kutawala vyema.
na kuandaa makao yake kwanza, ndipo arudi kumchukua mke wake.
Ulibariki uzao wa Ibrahimu,
Ukabariki,
uzao wa Isaka, ukabariki uzao wa Yakobo.
hebu bariki hawa walio mbele zako.
Bibi harusi ni mfano wa kanisa, muaminifu kwa mmewe kweli kweli, mnyenyekevu katika mambo yote, msaidizi wa mambo yote.
Nyumbani
Bibi harusi ni mfano wa kanisa, muaminifu kwa mmewe kweli kweli,
mnyenyekevu katika mambo yote,
msaidizi wa mambo yote nyumbani. Ulibariki uzao wa Ibrahimu,
ukabariki uzao wa Isaka,
ukabariki uzao wa Yakobo.
hebu bariki hawa walio mbele zako.
Uaminifu katika neno la Mungu, fungu la kumi kama shukrani Na kuelekeza wanaomtii. Uaminifu katika neno la Mungu, fungu la kumi kama shukrani zake.
Kukaribisha wageni wote pia
Na kuelekeza wanaomtii Mungu.
Siku yao ili sasa alitimiza neno kwamba atawacha wazazi na ili aweze kwenda na mumewe. Kwa hiyo tunasihi, tunaomba kwa unyenyekevu sana. Tunaomba kwa heshima na kwa unyenyekevu kwamba nidhamu ambayo tutahitaji bwana harusi asimame. Simameni nyinyi vijana wote wale ambao wanasimama, simameni wasimamizi wote. Na kati ya hawa kuna yule ambaye alipata kibali kwa mzee na mama, akawaomba pindi yao kwamba awe ndiye atapewa Mary awe mke wake. Kwa hivyo tutamsihi kwa neema ya Mungu kwamba yule ambaye ndio tumekuja ili aweze kupata nyumba asonge mbele hapa. Usonge kwanza, usimame hapo hivi. Tunataka mtuletee yule ambaye anahusika asimame hapa. Simama hapo, sikanyeke tu, simama tu hapo hivyo. Bwana Yesu atubariki. Wapi mama na baba wa hawa? Mama na baba wa msichana wa kijana wetu, baba ya Nashon na mama ya Nashon. Tunataka mtuonyeshe Nashon ni nani mahali hapa, nyinyi wenyewe, maana si hatuwezi jakuwa wamefanana. Mama, kijana yako yupi hapo? Okay, simama hapo katikati yao tuone. Sawa sawa. Hey, hakuna watu wanaofurahi. Sana. Jina la Bwana litukuzwe. Tunasimama, wengine mtasonga nyuma kidogo, au mesa inawazuia. Tunataka wawili jana yao, baba mzazi wetu mzee, baba na mama, tunawaomba tu kwa heshima utuletee Mary ili uje umpeane Mary ndio tuweze kufanya maombi. Tunaomba mzee pamoja na mama watuletee Mary kwa neema ya Mungu. Karibu. Wapi wale wasimamizi?
Tusimame, tusimame sisi wote tusimame.
Jamani, simameni. Jamani, hakuna furaha jamani. Ninyi hamuimbi. Hii ni zamu ya pekee. Hey, jamani. Mfurahi jamani.
Hey!
Oh. Haleluya. Mbona mfurahi jamani?
Hey!
Haleluya. Hey. Oh.
Yes, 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 yes.
Haleluya.
Hao wanakuja baba na mama, wanamleta pole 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 pole.
Haleluya. Haleluya.
Mama ameng'ara, baba ameng'ara.
Haleluya.
Hey! Angalia, angalia, angalia.
Haleluya. Asante kwa siku ya leo. Yesu mfalme.
Nani ameona mama ya kijana? Nani?
Nani wapiga picha jamani? Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya! Asante Bwana. Sifa kwa Mungu aliye juu ya yote. Haleluya.
Pole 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 pole. Ah, baba smile kidogo, baba smile kidogo bwana.
Hey, cheka jamani. Amen. Haleluya. Amen. Maana hii ni siku ya pekee ya baraka ambayo leo Nashon tutampokea Mary kutoka kwa wazazi wake. Huyu ni baba, anastahili heshima yake siku zote. Ningelikuomba tu nakuomba umheshimu mzee. Hii ni furaha, amekulelea mke mpaka mahali imefika, umheshimu mama. Msichana yetu, waheshimu wazazi hawa, wamekulelea mume mpaka mahali Mungu amefikisha. Bado wanakuhitaji, unawahitaji. Nashon, bado wanamhitaji mama na baba. Ukiwa na jambo, tafadhali njoo muone baba na mama, ambie nina jambo hili baba na mama. Ukiwa na jambo, tafadhali baba na mama ndio hawa. Kabla hata ya kusumbua, kama mmenena na Nashon, kama linazidi zaidi, kuja uambie mama na baba kuna jambo mtusaidie. Bwana Yesu awabariki. Baba Nashon, mama Nashon. Huyu ndiye baba wa Mary, huyu ndiye mama wa Mary. Tafadhali muwape heshima yao. Wanawahitaji, mnawahitaji. Kukiwa na jambo mtembeleane, mshauriane. Ningeliwaombea tu mwe hivyo. Baba na mama, barikiweni kwa kumlea binti wetu. Ninaomba baba na mama wa Nashon mturuhusu Nashon aje hapa, na ili kusudi achukue nafasi baba aweze kumpa mke wake. Mruhusuni tu, mleteni hapa. Tunaomba tafadhali, ni wakati wa pekee ambapo Nashon, simama hapo. Naomba tu kwa heshima na ili sasa baba akupe. Baba, huyu ndiye Nashon ambaye anaoa binti yako. Huyu ndiye Nashon ambaye anaenda kuishi na Mary. Anaitwa Nashon ya Njuguna. Huyu songa hapa karibu kwa baba. Nataka baba kuone vizuri. Huyu ndiye sasa ambaye huyu ndiye baba. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Amen. Haleluya. Haleluya! Haleluya! Asante kwa Mungu aliye hai. Haleluya! Asante kwa Bwana. Amen. Barikiwa. Haleluya. Mama, salamu yako mama. Jamani, nimepata baraka. Na mturuhusu sasa, turuhusu mama na baba warudi waketi. Mama na baba waende waketi, alafu tupake na Mary na Nashon. Asante.
Barikiwa. Nyinyi shikana mkono wakati namna. Haya baba. Nani wanahusika kuweka neti hivi? Kwani mmeshika kupiga neti kama inashika watu wawili? Nani anawatenganisha tena? Haya, nani mwenye kufungua hii? Unajua nacho ni asema labda tunamdanganya.
Kijana mwenyewe afungue.
Ama wewe nacho mwenyewe fungua kama.
Kwa kijana mwenyewe afungue.
Angalia hawa uone.
Toa hii kwanza. Weka ile kwanza kando. Weka hiyo kando. Jitayarishe vizuri. Acha nikusaidie. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Nasho simama hapo. Simama tu hapo. Simama tu hapo. Amen. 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 Bwana asifiwe. Nitaomba hii jamu itoka hapa.
Sasa ondokeni sasa.
Yeye. Mwenye anajua ni yeye ni nani? Bwana asifiwe. Wacha tumpe ruhusa aangalie kama ni yeye, atuambie kama ni yeye. Nasho, tuambie kama ni yeye ama si huyu umepewa, umeletewa. Ngoja, ngoja, ngoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nyamazeni. Wacha Nashon atuambie. Nashon, ni yeye.
Ni yeye.
Sema na sauti.
Na hata ushukuruko tu.
Ni yeye.
Unasema nini? Hauna neno la shukurani hata.
Asante kwa Mungu kwa kufanikisha ndoto zetu.
Amen. Wewe yako Mary labda. Si Mary amejua ni Nashon ama tumekudanganya kwako macho.
Nina Nahashon na nampenda sana.
Amen.
Alafu kama una lingine mpe tu ana. Una lingine unataka sema?
Pia nami ninampenda zaidi.
Amen.
Unasema nini juu ya wazazi? Ama mmetoshea?
Amen.
Bwana Yesu na atubariki. Tulikuwa tunaomba hapo mpeane kwa nafasi tafadhali.
Please. Hapa tokeni
Mtaona ambao walikuja mlileta baraka, si ni kweli? Kwa hiyo tunaomba wote mtasimama tu kwa heshima. Tunataka hawa Nashon na Mary wapige makoti hapa, wanampikia, wataomba maishani mwao, wapige makoti. Alafu zote kwa pamoja tutainamisha vichwa vyetu, tutaruhusu mtumishi wa Mungu ndugu Waira ushirika sisi wote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaingia sehemu ya kuwabariki katika Bwana. Kwa hiyo tunaomba mahali mko kila mmoja asimame kwanza, na ili kusudi tuweze kuwabariki kwa jina la Yesu. Karibuni, pigeni magoti hapo, pigeni katika ndoa yao.
Amen.
Tunakaribisha mtumishi wa Mungu, tutashikana mikono. Sale mtumishi wa Mungu anajaliwa neema kuongoza maombi yake. Shikana mikono tuwaombee kwa neema ya Mungu.
Tuamini mbele za Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana wetu.
Hallelujah. Hallelujah. Mighty boy in nation. Wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Maana siku hii uliijua ndani ya chuo chako kwamba wazee hawa watasimama na ili kubariki Nahashon na Mary kwa ajili ya harusi yao. Na Bwana, kama ulivyoahidi, wewe ni mwaminifu kwa neno lako ambao ulisema na manabii. Wewe ulifuata neno lako na ili uweze kulitimiza. Leo tunaona neno unalolitimiza. Ulilinena miaka mingi iliyopita kwamba atakapomlea Nahashon na tumlee Shilo na tuwote wawe Maisha yao. Na leo hii wamekuwa mmoja. Unastahili sifa, unastahili utukufu, unastahili heshima, nguvu na mamlaka ni zako Bwana Yesu, hata milele na milele daima. Mungu wa mapenzi, uliahidi leo tutasimama na ili tutoe baraka kwa hao wawili mchana huu wa leo. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Mungu mkuu, Mungu mweza, bariki Nahashon. Wewe una baraka zake, bariki maisha yake hatokapo na arejeapo. Bariki Mary hatokapo na arejeapo, maana umetuambia kwamba leo ataenda kuingia ndani ya nyumba ya Nahashon, na anapoenda kuingia, ingia pamoja na yeye, ingia pamoja naye, maana wewe ndiye uliye na uzao, wewe ndiye uliye na wana. Wafuatisha Jehova, maana hiyo ni ahadi, kama vile tumesikia ndani ya Roho. Oh, na awe mama kwa watoto wengi, na watoto hawa wapate kibali katika nchi tuliyomo, na wapate kibali kwako Mungu uliye juu. Uwabariki katika nchi waliomo, uwabariki kazini, uwabariki watokapo, uwabariki warejeapo. Nalo kanisa ambalo wametoka ndani ulibariki, bariki wazee, bariki wa mama, bariki vijana, bariki wasichana, bariki kanisa kwa ujumla, na kwa ajili ya hawa kanisa duniani na libarikiwe kanisa dunia. Ora innovation kaina rabi bointe nailmaisha horiana mo yara innovation moireneresha. Mungu wa kanisa, hii inafunua vile kanisa lako tutakapolileta kwako Yesu, ufanye harusi nalo, utawala nalo milele na milele. Asante Bwana, maana umelitimiza lile ulilolisema. Nasi ni watumwa na watumishi, bali tumefanya kama ulivyotuagiza, ili utukufu ubaki wako, nguvu zibaki zako, heshima ibaki yako milele na milele. Na wabarikiwe na Mungu aliye hai, na abariki maisha yao wanapotoka mbele ya utumishi. Bwana aliyeandamana nao, andamane nao tena katika maisha mapya, katika jina la Yesu. Bwana atende hivyo, maana yeye ni mwaminifu, tena atatenda. Haleluya! Asante kwa Yesu. Wote waliokuja, Bwana awabariki, wazee kwa wamama, wanyonyao na walio mimbani, Bwana awabariki. Nchi mliomo, Bwana aibariki. Jina la Bwana Yesu Kristo twaomba na hata kumshukuru. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I praise you, my Father. Hallelujah. Thank you to Jesus. Asante kwa Mungu aliye hai. Asante kwa Mungu mkuu. Asante kwa Mungu muweza. Nani angeliweza haya? Nani angeliweza haya? Kama haukuwa Mungu, nani angeliweza? Ni jambo ngumu, lakini ulisema kama uishivyo, hakuna jambo ngumu machoni pako. Kwa kuona Mesia wakati dunia imeharibika, wakati vijana wameharibika, wakati wasichana wameharibika, kwa ajili ya neno lako umejipatia hawa ili ujipe utukufu milele na milele, hata na milele. Hallelujah. Thank you to Jesus. Amen. Karibuni. Nilikuwa naomba hivi. Walioa vipawa
Nĩ ũndũ wa ciana tũhikanagia nĩ ũndũ wa wendo, ciana ciũkaga cirĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Tũtihikanagia nĩ ũndũ wa ciana, tũhikanagia nĩ ũndũ wa wendo, ciana ciũkaga cirĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Wendo nĩ mũhiũ nawe gwakana ndũngĩhoreka. Ngai e mbere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Nĩtũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai e mbere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Kũrĩ wĩragwo ng'ania ti mwega aririkana ũrĩa mwendete akarĩra mũno, ti itherũ wendo nĩ ũrĩ ngucanio. Kũrĩ wĩragwo ng'ania ti mwega aririkana ũrĩa mwendete akarĩra mũno, ti itherũ wendo nĩ ũrĩ ngucanio. Wendo nĩ mũhiũ nawe gwakana ndũngĩhoreka. Ngai e mbere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Nĩtũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai e mbere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Korwo wendo ũyũ ũgeraga bara ũngĩtũraga ũnyitagwo tondũ wa gũtuĩkania nginya harĩa wĩrĩtwo ũrũgame. Korwo wendo ũyũ ũgeraga bara ũngĩtũraga ũnyitagwo tondũ wa gũtuĩkania nginya harĩa wĩrĩtwo ũrũgame. Wendo nĩ mũhiũ nawe gwakana ndũngĩhoreka. Ngai e mbere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Nĩtũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai e mbere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Kũrĩ umaga nyũmba ya ihiga agathiĩ kũhika nyũmba ya ndoro magatũrania, ti itherũ wendo ndũrĩ mĩhaka. Kũrĩ umaga nyũmba ya ihiga agathiĩ kũhika nyũmba ya ndoro magatũrania, ti itherũ wendo ndũrĩ mĩhaka. Wendo nĩ mũhiũ nawe gwakana ndũngĩhoreka. Ngai e mbere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Nĩtũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai e mbere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Korwo wendo ũyũ ũrutagwo andũ endia ndiku andũ aingĩ matingĩgĩtũraga tondũ ti andũ othe moĩ thambĩro. Korwo wendo ũyũ ũrutagwo andũ endia ndiku andũ aingĩ matingĩgĩtũraga tondũ ti andũ othe moĩ thambĩro. Wendo nĩ mũhiũ nawe gwakana ndũngĩhoreka. Ngai e mbere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Nĩtũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai e mbere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Ndũkanagĩte mwendwa waku atĩ tondũ ndagĩaga ciana ta iria wendaga, ona icio agĩte ndũĩ no agĩe. Ndũkanagĩte mwendwa waku atĩ tondũ ndagĩaga ciana ta iria wendaga, ona icio agĩte ndũĩ no agĩe. Wendo nĩ mũhiũ nawe gwakana ndũngĩhoreka. Ngai e mbere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Nĩtũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai e mbere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga.
Nio naniĩ na tondũ Mũrungu nĩũthũire ndigano tũtũrĩrie mũciĩ ũyũ witũ. Rĩmwe niĩ ngiraga ngĩciria kawendo koragwo hana atĩa, karĩ inya ũrĩkũ koragwo wendo-inĩ, ti-itherũ wendo nĩguo Ngai. Niĩ ndiarĩ wa itũũra rĩanyu, ona ndwarĩ wa ndĩra citũ, no nĩkĩ ũndũ gĩakũrutire kwanyu ũkĩotha moko-inĩ makwa? Nĩ wendo na nĩma nĩ wendo ũtũmaga wĩtanio na niĩ, na tondũ Mũrungu nĩũthũire ndigano tũtũrĩrie mũciĩ ũyũ witũ. Na wĩcirie ũhoro wa kwanyu, ririkana wendo wa aciari na makũrerete na wendo mũnene, ti thĩna wakũrutire kwanyu. Tarora magĩkũneana, ndũgecirie maraigua wega, no harĩa wendo ũtangĩkararĩka, wendo naguo no ta kĩũndũ. Nĩ wendo na nĩma nĩ wendo ũtũmaga wĩtanio na niĩ, na tondũ Mũrungu nĩũthũire ndigano tũtũrĩrie mũciĩ ũyũ witũ. Nĩkĩo kwĩragwo nĩ ũgatiga ũkĩhika no nginya ũtige, ona niĩ ndatigire maũndũ maingĩ, wendo nĩ gwĩ sacrifice. Weĩta mbere ya andũ aya othe, waiga nĩ ũrĩ njathĩkagĩra, ona niĩ ndoiga atĩ nĩ ndĩrĩkwendaga, Ngai arotũria mĩtwe ĩno. Nĩ wendo na nĩma nĩ wendo ũtũmaga wĩtanio na niĩ, na tondũ Mũrungu nĩũthũire ndigano tũtũrĩrie mũciĩ ũyũ witũ. Ngoro citũ ciendanire na meciria makĩiguithania, nayo mĩĩrĩ itũ nĩyekĩra ũira, amũkĩra gĩcũhĩ gĩakwa. Na tondũ wendani nĩ ũrĩ tha, nĩndĩrĩkũiguagĩra tha, ndikenda ũthũithie riũa ũrakarĩte, nĩndĩkũhoreragia ngoro. Nĩ wendo na nĩma nĩ wendo ũtũmaga wĩtanio na niĩ, na tondũ Mũrungu nĩũthũire ndigano tũtũrĩrie mũciĩ ũyũ witũ. Na tondũ wendo nĩ ũrĩ gĩtĩo, nĩkĩo ngwĩraga ndakinyana, na tigũgwĩtigĩra kana kũnjatha, wendo nĩ watho na ti ta watho. Na Tondũ wendo nĩ ũrĩ gĩtĩo, nĩndĩkũheaga gĩtĩo, onawe ithagia gĩtĩo kũrĩ andũ, niĩ ndũre ndĩtĩaga nawe. Nĩ wendo na nĩ ma nĩ wendo ũtũmaga wĩtanio na niĩ, na tondũ Mũrungu nĩũthũire ndigano, tũtũrĩrie mũciĩ ũyũ witũ.
Shiro pamoja na wenye wamesimamia. Kwanza ningeshukuru tena mara tena kwa sababu ya hii harusi. Hakika nimesikia moyo wangu umejengeka. Hapa niko na bahasha ambaye ni ya familia na ndio nitatangulia kupeana, alafu wengine mnifuate tukienda kupeana hizo zawadi zingine. Karibuni.
Harusi inashika kasi sasa. Hii ni familia kutoka msichana ambaye wanaonanga. Twende kazi. Twende. Twende kazi.
Ĩ mwago ũyũ wa ũhiki nĩ njĩrwo kana nĩ hĩndĩ ũkwambia.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Ĩ na noguo tondũ wekirwo nĩ Adamu na Eva.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Ĩ gabica kau ndakahũra nyonaga ithe witũ.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Ĩ athiũrũrũkĩirio nĩ araika makinyo gakundi.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Ĩ akĩra Adamu tũra wendete mũhiki ũyũ.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Ĩ onawe Hawa tũra wathĩkĩire mwanake ũyũ.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Ĩ mũtikanatigane hĩndĩ ya kũgĩa na kwaga.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Ĩ mwena ũyũ waku wa ũrĩo mũhikania rora wone.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Ĩ arũngiĩ nyarari ĩrĩa wathurĩirwo nĩ ithe witũ.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Ĩ orawone agĩkinyũkia tuĩre kana nĩwe ũyũ.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Ĩ ũnyakoya irio na managĩ maingĩ marĩ mwago.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Ĩ ngũkũ mũriũ nĩ gũtwĩta tũraĩ Gekirwo itũũra-inĩ rĩa Mwago.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Rĩtwa rĩa mũhiki ũcio etagwo mwarĩ wa Zayuni.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Agemetio na ũhoreri na ngoro ĩkindĩrĩte.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Ahumbĩtwo nguo ciĩtagwo ciĩko iria cia ũthingu.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Ahakagwo maguta metagwo Roho Mũtheru.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Rũri rwa kuga nĩ orĩtio nĩ thabatũ ĩrĩa ya ma.
Ũhiki wa mbere wekirwo Edeni mũgũnda.
Jimmy wa Baba Isaka. Jimmy wa Baba Isaka. Jimmy wa Baba Isaka mahali alipo anione. Jimmy wa Baba Isaka anione. Jimmy wa Baba Isaka mahali alipo anione. Jimmy wa Baba Isaka.
Steven Migwi, mimi ni basement wa Nahashon ambaye nimekuwa nikimlea akiwa mtoto katika neno la Mungu, maana tulianzana naye akiwa ya kwamba ako nasari. Na nashukuru Mungu ni kwa sababu ya hatua hiyo ambayo Mungu ameweza kumpigania na akaweza kutimiza ndoto yake ambayo alikuwa nayo ya kuweza kufanya harusi yake siku ya leo. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hatua hizo zote, kwa sababu amekuwa mzuri na amekuwa msaada kwetu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa kazi njema ambayo amefanya. Na mimi ni mtumishi katika nyumba ya Mungu.
Jina yangu naitwa Ann Mbugwa. Nimempenda Shiro na Nahashon. Wamekuwa washiriki na wameunganishwa pamoja, waende waishi vizuri na Bwana.
Na wasalimu nyote. Mimi ndio Nahashon Maina Nyaga. Mimi ndio bwana harusi wa siku ya leo. Siku ya leo imekuwa mzuri sana kwa maisha yetu, maana ni siku ambayo Mungu ametuunganisha na tumeshukuru sana kwa umbali ambao Mungu ametujalia, maana harusi sio kitu rahisi hivyo, lakini Bwana ametujalia, tumefanya harusi na najua tumelay example kwa vijana ambao wanatufuata nyuma na wasichana wote. Siku ya leo imekuwa mzuri sana, especially wakati tulishikanishwa. Hiyo ndio ilikuwa the most exciting part yangu. Hiyo ndio kitu nilifurahia sana, na life yetu itakuwa mzuri na promise kukaa na my wife vizuri. Tutapendana kabisa, nitampenda kwa moyo wangu wote. Tutakuwa na tuna hope kukuwa na good family na tutailea katika Mungu. Nashukuru sana na mbarikiwe.
Okay, jina langu ni Mary Waweru, bibi harusi wa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika umbali huu. Imekuwa siku ya furaha sana, hata more than I expected. Lakini nashukuru Mungu. The most exciting part is when I got my husband, and I believe all shall be well with us. When God is on our side, tutaweza kuwa pamoja, kuishi kwa amani na upendo na kujenga nyumba yetu vizuri na kumtumikia Mungu siku zote za maisha yetu tukiwa ushirika. Amen. Okay, in our wedding we had several colors, white to symbolize purity. Then color blue is my favorite color. That's why my husband is in color blue. Then hot pink looks sweet. That's why I chose to match with hot pink.
Okay, upande wa wazazi tumeappreciate sana, maana wametulea na to this far, hao ndio wametu bring to this far, na tumeshukuru sana kwa ajili ya wazazi wetu kutulea. Tuna appreciate kwa effort ambayo wameonyesha kwetu na kwa life yetu. Sisi tunasema ni asante, tunawashukuru sana. Na jambo lenye naweza sema kwa wazazi, Mungu awabariki sana, mbarikiwe zaidi wazazi wetu. Asante.
Nĩngũgana mawĩko maku, nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkumagio igũrũ na thĩ. Wendo waku nĩ ũmakĩtie,